Mbosso, nimekuwa nikikufuatilia mara nyingi kwenye mziki wako. Ikafika hatua mpaka nikaanza kupata wasiwasi, huenda kweli ukawa ni daktari, kwa sababu kwa mfano kwenye Ate uliimba hiki kipande,
Mimi daktari, daktari wa mapenzi,
ukaongeza tena kwa kusema
dozi yangu temethali inatibu na kuenzi,
hiyo, ukaja kwenye Tamu humu ukaimba,
yatawatoka mapunye mumwe kwa shako,
ukaja kwenye Only You ukasema
mwarobaini ni dawa ya tumbo,
yes, ukaja kwenye Baikoko ukasema
ipo uchungu uchungu,
naam, ukaja tena kwenye Tamu ukasema
wapandishe vipi wapumue kwa oksijeni.
Hiyo tena ilikaa kiprofessional kabisa, kana kwamba uko theater. Lakini kwenye Tamba pia ukaja kumaliza kwa kusema
Daktari, nimekuja na tiba sindano.
Hiyo. Mpaka hapo nikasema huyu afungue zahanati aachane na mziki, japo kuna watu bado walikuwa wanabisha kwamba sio daktari, kwa sababu ulisikika kwenye Only You ukiimba
Mwili homa na hisia rosto,
hiyo, wakajiuliza au pengine ni mvuta bangi anapenda tu kutumia maneno ya madaktari. Na ukaongeza nyingine kwenye Hodari ukaimba
nikande kipanda uso tufunikane,
Nikawaambia huyu ni dokta, ni vile tu mganga hajigangi. Sasa mara ya mwisho umetoa wimbo unaitwa Dokta, huo ndo ukanifanya nikuite ili tumalize utata, kwa sababu mule uliimba hivi,
mwili joto naumwa, panawasha panauma,
wakasema huyu angekuwa dokta asingekuwa analalamika hivi, angechukua dawa ameze. Nikasema na wewe sasa ukaongeza kwa kusema
Dokta nicheki homa ama UTI,
ukaona haitoshi, ukamaliza kwa kusema
nipime damu ama malaria.
Wakasema hamna dokta hapa. Sasa leo kwa kuwa upo hapa, nataka tumalize utata, waambie ukweli wote kuhusiana na swala la wewe kuwa daktari na elimu yako kwa ufupi, waache dharau, waambie
Kielimu mimi mjinga.
Oh my God.
kwamba haujasoma. Sasa si ungesema mapema? Mimi siku zote hizo nakaa na bishana kwa ajili yako, kumbe ni mjinga mmoja tu.
Call me murderer.